Mmoja wetu ana wakati unaoitwa wakati wa kujiliwa. Tatizo kubwa ni vile wakati Mungu anapokutembelea, anapokujia, unashindwa kupokea hiyo baraka, unashindwa kuidaka hiyo baraka, unashindwa kuichukua kwa wakati. Matokeo yake wakati wa visitation tena kutembelewa na Bwana unakuwa unapita, na wakati utakapokuja tena unakuwa umekuja kwa kuchelewa. Haleluya. Je, maandiko matakatifu yanafundisha kuongeza kasi? Je, Mungu anapenda watu wafanye kwa haraka au anataka polepole ndiyo mwendo? Mungu wetu anapendezwa na watu kufanya kwa kasi. Anapendezwa na watu kufanya kwa kasi. Haleluya. Kufanya kwa spidi. Moja kati ya vitu vilivyomsaidia Rebeka katika kitabu cha Mwanzo 24 mstari wa 18 hata wa 46 ni kufanya kwa kasi. Wewe jaribu kuwaza, huyu mtu ametumwa kwenda kutafuta mke, na alipokuja, kama Rebeka angekuwa mzito, angedengua na kusema kwanza, mtu mwenyewe simfahamu, don't talk to stranger. Yule mtu anamwambia, Bwana, chota maji unipe ninywe na uwanyweshe na ngamia wangu. Haleluya. Huyu msichana alikuwa yuko na kasi. Kwenye mstari wa 14 anasema basi iwe hivi, anasema basi iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe nami nitaonyesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili Bwana wangu, na kwa hayo nitajua kuwa umemfadhili Bwana wangu Ibrahimu. Wakati akizungumza hayo, wakati akisema hayo, ndipo anakuja Rebeka. Huyu mtu mgeni anamwambia, wewe binti, naomba unipe maji ninywe. Biblia inasema akafanya haraka, akatua mtungi wake, akachota maji, akawanywesha na ngamia. Haleluya! Alipofanya huduma ya kuwanywesha na ngamia, yule mtu akatoa pete ya dhahabu akamvisha, na ikawa ndio wakati wa Rebeka kuokoa muda wake, kuenda kwa kasi kupokea ndoa yake, kupokea baraka yake ya ndoa. Haleluya! Pendwa wangu, niko hapa nikwambie, Mungu anapokujilia, kuna wakati Mungu anakujilia alete baraka kwenye maisha yako, lakini bahati mbaya unakuwa kama Yerusalemu ambayo Bwana alililia akisema, laiti ungelijua, laiti ungelifahamu wakati wako wa kujiliwa, lakini amefichwa machoni pako, na kwa vile amefichwa machoni pako, ndiposa unajikuta unachelewa kupokea baraka zako, na unaona kana kwamba Bwana amekusahau, kana kwamba Bwana amekuacha. Kumbe wakati Bwana ametuma mtu wa kuja kukuvusha mahali hapo, haukumtambua, haukumtambua, hukufanya haraka kumpokea. Nimekuja kugundua katika maisha haya, mpendwa wangu, baraka za Mungu wakati mwingine haziji zimefungwa vizuri. Baraka za Mungu wakati mwingine zinakuja zinaonekana hovyo hovyo. Baraka za Mungu wakati mwingine zinakuja zimeonekana vibaya, lakini ndo zimekujilia. Kwa hiyo kama hauko tayari, hauko haraka kuzipokea, baraka za Mungu zitakukwepa na zitaenda mahali pengine. Leo nataka nikwambie jinsi ya kuongeza kasi ya kufanikiwa kwako. Namba moja, lazima uwe mwepesi wa kutambua nyakati zako za kujiliwa. Nyakati zako za kujiliwa, zile nyakati ambazo Bwana anakujia, zile nyakati ambazo Bwana anakutembelea, zile nyakati ambazo Bwana ametuma mjumbe kukujia, lazima uwe mwepesi wa kutambua hizo nyakati na kuzifanyia kazi, kwa sababu katika maisha kila jambo lina majira yake. Msimu wa kupanda mahindi, kama hautapanda, kwa wale ambao utategemea masika fulani ukachelewa kupanda, maana yake msimu wa mvua utapita na wewe utapanda. Ukipanda baada ya msimu huo huwezi ukapata. Kuna wakati Kuna wakati unaoitwa wakati wa kujiliwa. Kuna wakati maji yanapotibuliwa. Uko wakati ambapo maji yakishatibuliwa, ukiingia wakati maji yametibuliwa, unapona ugonjwa wako wote. Tatizo la watu wengi hawajui ni wakati gani maji yanapotibuliwa, ndipo maji yanatibuliwa na wao wakati wao wameendelea kulala. Wanaendelea kulala, maji yametibuliwa, lakini wao wanaendelea kulala. Ninawafahamu mabinti wengi ambao Mungu anawapelekea watu sahihi, lakini wao wana picha za watu wanaowahitaji kichwani. Kuna picha ya mwanaume ambaye anaye kichwani. Hiyo picha kumbe hata hayupo duniani, lakini yuko kichwani. Unasema awe mrefu anizidi, akija ambaye umemzidi kidogo, siwezi kuolewa na mfupi huyu. Yaani una vigezo, una vigezo, una vigezo. Na kijana wa kiume na yeye wakati wa baraka yake ya ndoa unachelewa kwa sababu ana picha ya binti kichwani mwake. Awe na mwanya, awe mrefu kidogo, awe maji ya kunde, awe namna hii namna hii. Kumbe hiyo picha ulionayo labda tungekupa udongo uumbe. Mtu wa picha hiyo uliye naye kichwani hayupo. Mungu anakuletea watu wanaofaa mbele yako, huwaoni. Unamuuliza kijana ambaye amezungukwa na wadada wengi anafanya nao huduma, unamuuliza wewe vipi? Anasema sioni wakoa. Huoni, umekuwa kipofu. Ni kwa sababu unazo picha kichwani na hizo picha zinakuchelewesha. Sasa subiri uje uoe kwa kuchelewa, watoto wako wakuite babu. Kwa nini? Kuna baraka zinakuja kwa kuchelewa. Kuna baraka zinakuja unazichelewesha kwa vile hujatambua wakati wako wa kujiliwa. Bwana afungue macho yako.